Christmas, Christmas, Christmas. Ole wewe ambaye unatoa muda wako, unafanya sherehe, unasherehekea Krismasi, hali unajiita umeokoka, unajiita Mkristo, lakini bado unasherehekea sherehe ya kipagani. Christmas, Christmas, Christmas sio sherehe ya Kikristo. Mungu hafurahii watu wake kusherehekea Krismasi. Makanisa yanayosherehekea Krismasi yako mtegoni, na Mkristo anayesherehekea Krismasi hautaiona mbingu. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu zuri. Tunaangalia alama za siri ambazo mpinga Kristo au shetani ameziweka katika mti ambao leo hii dunia imezoea kuita Mkrismasi. Nikukaribishe, nikualike mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, unaendelea kujifunza kweli yake kupitia Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu, tuzijue alama za siri au siri ambazo shetani ameziweka katika huu mti. Kuanzia juu, wewe ambaye unaweza kuangalia mwanzo wa somo hili kuanzia part 1, part 2 na sasa ni part 3 au ni part 4. Angalia katika kila hatua tumeelezea kuanzia huo mti wote. Hapa tunatumia tu picha urahisi kulingana na mazingira yetu, lakini wakati mwingine tutatumia video mzuri zaidi, mtu ataweza kujua. Ukiangalia kuanzia hapa juu wa huu mti unaofahamika kama Mkrismasi, kuanzia hapa juu mpaka mwisho, mpaka chini, hizi zote hizi ni alama ambazo kidunia unaweza ukafikiri ni vitu vya kawaida, lakini zote ni alama za siri. Kwa hiyo tulianza kuzitazama kuanzia hii nyota kubwa, na leo tunaenda alama ya tatu kama sio ya nne. Tusema alama ya kwanza ni hii nyota kubwa, alafu tuna nyota ndogo ndogo ambazo zimetawanyika, na tulishaeleza katika sehemu ya pili, na tukaeleza maana hii ya hii utepe wa taa au ukanda mweupe unaozunguka kuzunguka huu mti kuanzia chini. Unaweza kuona kama hivi alama vya taa taa, kwa sababu wanafungia vitaa vya umeme, vibalbu ambavyo vinakuwa na mwanga wa kukata. Ndio tabia ya joka kuu. Joka kuu ana uwezo wa kujibadilisha rangi, ana uwezo wa kufanya kujibadilisha anavyotaka, lakini amezunguka huu mti wote kujulisha kwamba joka kuu yuko pamoja na Lucifer mwenyewe na hawa mapepo wengine katika kuhamasisha dunia iweze kusherehekea hii sikukuu mbaya kabisa, sikukuu ya Christmas. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Nikusihi sana, kama ni mara kwa kwanza unaona chaneli yetu, unafungua chaneli yetu, basi nikusihi jambo la kwanza, subscribe. Subscribe kwa kugusa hii video ikiwa inacheza, utaona chini yake, chini ya video kuna alama imeandikwa subscribe, neno limeandikwa subscribe. Gusa hilo neno, kisha itatokea alama ya kengele. Gusa hiyo alama ya kengele, utakuwa umejiunga nasi ili Bwana anapotupa mafunuo, mafundisho ya nyakati za mwisho tunapoyaleta mtandaoni, basi yakufikie kwa wepesi. Kwa hiyo tulizungumza alama kadhaa, na leo kwa neema ya Bwana tuendelee na alama ya nne. Alama ya nne ya siri ambayo inapatikana katika mti Mkrismas. Alama ya nne ya siri ambayo inapatikana kwenye mti huu ambao shetani ameuleta duniani kwa siri sana, kupitia teknolojia. Shetani pia yuko kwenye teknolojia. Kwa hiyo unapoona teknolojia zinafanya uvumbuzi wa pombe mpya, sio sigara, vitu vyenye madhara, wanatengeneza midori ya watu kufanyia zinaa. Usifikiri ni Mungu, hapana. Ni shetani anafumbua maarifa ya kipepo ili kuwafanyisha wanadamu wafanye dhambi, wao wakijua ni vitu vya kawaida. Kwa leo tutaangalia alama ya siri ya nne ambayo shetani ameweka kwenye huo mti. Alama ya siri, nimkaribishe Roho Mtakatifu tena aendelee kutufundisha. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba unayeketi mahali pa juu palipoinuka, tuko mahali hapa tunaendelea na ujumbe ambao Bwana umetupa. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mwanafunzi mwaminifu. Zaidi ninakusihi tufunike kwa damu yako ya thamani. Funika msikilizaji Baba, asishie kusikia tu, bali ukampe neema ya kufanyia kazi ujumbe huu. Zaidi ya yote akipata kusikia na kuelewa, mpe shauku ya kuwafikishia na wengine pia. Asante Mwokozi, maana unatupenda upeo, ulitupenda tungali wenye dhambi, na hata sasa hautaki tuangamie. Ndio maana umefunua maarifa haya. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja atakayetia nia na moyo wake katika kuyafuata. Bwana, ukamfanye njia nyepesi na katika kujua. Kwa jina na damu ya Yesu Baba ninaomba, amen. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo hili zuri. Tunaangalia alama za siri zinazopatikana katika mti huu wa kuzimu una dunia inauita Mkrismasi. Alama ya nne ni matunda. Ni matunda ambayo yanaonekana yamepachikwa sehemu mbalimbali kwenye huu mti. Ukitazama vizuri taswira yangu hapa, unaweza ukaona kuna vidotidoti ambavyo vinaashiria matunda, vinaashiria matunda. Kwa hiyo yamesambaa kama mti mzima jinsi ulivyo. Hayo matunda ni ya siri. Hayo matunda ni ya siri. Mkrismasi wenyewe au huu mti wa kijani wa asili hautoi matunda. Ndio hapo unatakiwa uelewe kwamba shetani amevileta hivi vitu kwa kusudi, na ndio maana ameongeza vitu vingine ambavyo havipo ili tu atimize kusudi lake juu ya wanadamu. Wakati wanadamu wakifikiri ni jambo la kawaida, kumbe yeye anafanikisha mpango wake. Kwa hayo ni matunda yanayoashiria lile tunda la uovu ambalo mwanadamu alilila katika bustani ya Edeni. Lakini katika muktadha wa kawaida ukifuatilia utadanganywa kwamba ni huo mti unaashiria Yesu, na hayo ni matunda kwamba ule mti wa uzima na nini. Hapana, si kweli. Na yapo hapo kumaanisha kuwakilisha lile tunda ambalo Mungu alimkataza mwanadamu asilile, lakini yeye akafanya uasi akalila. Kwa hiyo ni tunda ambalo linaashiria uasi, linaashiria uovu. Na ukisoma Mwanzo sura ile ya 3, Biblia inasema matunda yale yalikuwa yanatamanika kwa macho. Yalikuwa yanapendeza macho na yanatamanika pia, na yalikuwa yanapendeza, yanafaa kwa chakula. Elewa jambo moja kwamba shetani hata kujaribu kupitia kitu ambacho si kizuri au ambacho wewe haukipendi. Shetani anatumia vitu vizuri sana, hata nguo zote za kuzimu kama ni mitumba, ikiwekwa mahali pa mauzo, ukitoka unakotoka jicho lako linakuongoza nguo fulani ndio nzuri, lakini ni nguo za kuzimu kwa kuwa zimevuviwa. Au hata miziki, unaona wale wana miziki wa kuzimu wakileta CD zao duniani, watu wanaweza wakakanyagana kugombania CD zao, lakini yule ambaye anaimba nyimbo za maadili, CD zake hata haziuziki. Wengine hata wamefilisika, wameshindwa kuendelea kuimba kwa sababu CD zao haziuziki. Lakini zile za matusi, zile za mapenzi, watu wananyang'anyana, wanaumizana kwa ajili ya kuzigombania, kwa kuwa shetani anakipromote kitu ambacho kinampa faida, anakivuvia kitu ambacho kinampelekea kuzimu roho. Ndio maana vitu vyenye hekima havina mvuto, lakini vitu vya dhambi ndio vina mvuto, kwa kuwa kuna roho ya shetani ndani yao. Ninakusihi sana wewe ambaye unasherehekea Krismasi, acha kusherehekea Krismasi. Ni matunda ya kutamanika kwa macho, kuashiria au kuwakilisha vile sherehe hii ya Krismasi inavyowavutia wanadamu. Kweli ni kwamba kama nilivyosema katika sehemu zilizotangulia, sherehe hii ya Krismasi sio kwamba inawavutia wale Wakristo wa bandia tu au Wakristo wa kipagani tu. Mkristo yoyote, hata wewe unayesema umeokoka, ikiwa unasherehekea Krismasi, umejidanganya nafsi yako. Mungu hadhihakiwi. Ukisoma Wakorinto, Paulo anatuambia huwezi ukakinywea kikombe cha Bwana alafu tena ukaja ukakinywea kikombe cha nini? Cha shetani. Au katika waraka wa Yakobo anasema jicho moja la chemchemu haliwezi likatoa maji yenye ladha mbili. Kwa hiyo mtu mmoja, shetani hana watu. Kwa hiyo unaweza ukaona unaenda kanisani, unarudi, unaenda wapi, unarudi, lakini ukifanya mambo ya shetani, shetani anakuwa unakuwa mali yake. Ila Mungu wetu yeye hataki, kama watu wa dini walivyoimba kwamba hataki mtu ambaye anajichanganya, hataki. Kwa hiyo wewe ambaye unasema umeokoka, kama unasherehekea Krismasi, elewa kabisa kwamba katika utosi wako una nambari 666 na hautaingia mbinguni. Kanisa lako linakudanganya. Wachungaji wanafahamu mwanzo wa imani makanisa ya wokovu hawako, vitu vingi havikuwepo. Huwezi kusikia michango, huwezi kusikia mwanamke amekuwa mchungaji, Huwezi kusikia, huwezi kuona vijana wameletwa, vijana wa kucheza show, wamevaa suruali zimetobolewa magoti, sio zimeandikwa majina, sio nyegezi, matusi, madhabahuni wanacheza zile style. Mmoja anasema nimeona sio na nini, anacheza ile style ya kufanya mikono, wenyewe wanaita snake style, style ya nyoka au ile ya Michael Jackson, huwezi kukuta. Au show, kucheza show madhabahuni ni kuleta dunia kuzimu kanisani, na shetani amefanikisha hivyo vitu kupitia kizazi kipya. Na hata hii miziki mingi nasema bongo gospel flavor mingi ni ya kuzimu. Wengi wameacha, waimba injili wengi sasa hivi wanamwimbia shetani, japo nyimbo zao bado zinapigwa makanisani. Kwa hiyo huo mti umewekewa tunda ambalo linavutia sana kwa macho, ili kuashiria vile sikukuu hii ilivyopambwa na inavyotamanika na inavyohamasisha watu kuisherekea. Wewe ni shahidi, sio Wakristo wa kipagani tu, sio Wakristo vipofu tu wanaosherekea, la hasha, hata watu wa dini nyingine ambao si Wakristo. Mambo mengine ya Wakristo hawafanyi, lakini wanapofika kwenye hii sherehe, dunia nzima inazizima kwa ajili ya kumsherekea kuzaliwa kwa Nimrod, kuzaliwa kwa wajina wa Lucifer, kuzaliwa kwa watendakazi mawakala wa kuzimu. Kwa hiyo ninakusihi sana wewe Mkristo, najua wachungaji wengi watapinga kwa sababu wanajua kuna maslahi. Unapokuwa na ibada ya Krismasi, watu wengi, familia nyingi, wengine hawaendi ibadani, lakini inapokuwa Krismasi kwa sababu hawaendi makazini, basi wanaenda. Kwa hiyo wakati wa Krismasi kunakuwa na kukusanya sana, makusanyo ya sadaka yanaongezeka. Kwa hiyo watumishi wengi wakaona wasipoisherehekea hii sadaka watakosa mapato. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaridhia kusherekea sikukuu ya machukizo, lakini kwa lengo la kwa kuvutiwa na kiasi kidogo cha fedha. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya chakula usiharibu kazi ya Bwana. Kwa ajili ya mahitaji yako ya kimwili, fedha na vitu vingine, usiharibu Injili. Usipotoshe Injili kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Kwa hiyo matunda hayo ya Mkrismasi yanatamanisha ili kuonesha vile Krismasi inavyotamanika. Sasa hivi kukiwa na Krismasi, watoto wanakuwa na pressure, watu wazima si kama ukisikia mtu anapiga simu labda anapigia watu ambao unaambia sasa hii sikukuu tunafanyaje? Yaani sikukuu ziko nyingi, na inapofika Krismasi dunia nzima kwa kweli inazizima. Zidi kuwasisitiza sana wale Wakristo waliokimbia mengine, waliokimbia uzinzi, wengine wamekimbia ulevi, wamebatizwa, japo kwenye ubatizo nako tena kuna marekebisho kidogo. Usibatizwe tena kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kama umebatizwa hivyo rudi kabatizwe kwa jina la Yesu. Nimesema popote pale ulipo, Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, shirika na mtumishi Aston Adam Mbaya, shirika na watumishi wengine kama vile mchungaji Geoffrey Kaputa, yeye yuko Mbinga, Ruvuma, wengine tuko Songea, wengine wako Kigoma, kina mchungaji Desmond wako Lindi, Mtwara, kina mchungaji nani wako Kigoma. Kwa hiyo mikoa mingi tayari tuna kanisa ambalo litakubatiza katika maji yaliyo hai, maji yanayotembea katika chanzo chake cha asili, na utabatizwa kama Biblia inavyotaka, yani utabatizwa kwa jina la Yesu. Angalia, wewe ni Mkristo, soma Biblia yako vizuri, hautaona mahali popote watu walipowahi kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zaidi sana kuelewa hivyo, basi subscribe channel yetu. Tutakapofika kwenye somo la ubatizo tutaeleza kwa upana, lakini pia tumeeleza katika video zilizotangulia. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia na usiwe mvivu wa kujifunza. Na ukiwa una mahali panakutatiza, basi usiache kucomment, usiache kuuliza maswali, tutasaidiana kupitia comments na hakika kila kitu kitakuwa sawa. Lakini usiendelee kufanywa mateka kwa elimu ya bure ya yule kiongozi anayekuongoza. Ukisoma Isaya 9 mstari wa 16, Biblia inasema waongozao watu hao ndio wawapotezao, na hao walioongozwa hawataingia, hawatahurumiwa, maana kila mmoja amenajisika. Kwa unapoongozwa na mchungaji ambaye anakuongoza katika mafundisho potofu, hata ujihesabu umeokoka, mambo mengine unafanya vizuri, hautaingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Ndivyo ilivyo wale walio chini ya manabii wa uongo, hautaingia mbinguni. Mmoja akaniambia kama mimi nimenunua maji, nimenunua mafuta, nimepona, uchawi ni wa kwake, mimi ninadhurika nini? Sikiliza, yeye hakupi hivyo kwa uwezo wake, amevitoa kwa baba yake. Ndio maana Paulo anatuambia katika Warumi sura ya 6, mnapojitoa kwa fulani unafanyika kuwa mtumwa wake au unafanyika kuwa mwanaye. Kwa hiyo unamtumikia. Vile kumtii ni kumtumikia. Kwa hiyo siku utakapokufa, alipo yule uliyemtumikia ulipokuwa duniani hai, ndipo na wewe utakuwa hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa umeshiriki lolote la shetani, umepata tiba yote ya mganga wa kienyeji, umechanjwa chale, umeveshwa ilizi hata utotoni. Wewe ni mtu mzima leo, lakini uliza wazazi wako, wanakuambia tulikuchanja chale, tulikupeleka kwa waganga, uliveshwa zile saa nyeusi, ulifanyiwa mila. Wewe hauingii mbinguni, wala usijidanganye. Mungu si dhalimu. Naomba wala usiogope kuwasiliana, tupata muda mzuri wa kujifunza ili kila kitu kikae sawa. Sote tumepitia, sote. Shetani alipoona watoto wadogo wamepewa ofa, akapanga mikakati ya kuwakamata watoto, na wengi tumefanyiwa mila tukiwa utotoni. Vitovu vyote vimekabidhiwa kwa shetani. Wengine utakuta tulifanyiwa mila wakati wa kuzaliwa, wengine wamechanjwa chale za waganga wa kienyeji, makuzi yenyewe yote ni uganga mtupu, wengine wakafanyiwa uchawi na ndugu zao. Kwa hiyo maovu ni mengi. Katuni leo hizi zinakamata watoto, vitu vidogo vidogo kama pipi, wewe huwezi kujua, lakini ni mpango wa kuzimu. Leo suruali zimeletwa mashuleni, sheria shetani amefanikisha kuhamasisha uvaaji wa suruali kwa watoto wa kike tokea chekechea. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa kuzimu. Katika hili somo la ujue mpango mkakati wa kuzimu tunaendelea nalo, ni refu sana. Kwa hiyo subscribe, tukapofika majira atakapofika Bwana atatupa kuendelea. Kwa hiyo hayo matunda yako hapo kuashiria kwamba sherehe ya Krismasi ni sherehe inayopendeza, inayovutia wengi, na ni kweli inavutia dunia nzima, sio watoto, sio vijana, sio wazazi, sio wazee, sio Wakristo tu, sio Wakristo bandia tu. Mkristo wa kweli atakayeingia mbinguni ni yule tu ambaye hasherekei Krismasi. Neno hili ninasisitiza kwa kuwa Roho Mtakatifu ameweka mkazo hapo. Sisitiza, maana kuna watu ambao hawajapiga goti mbele ya Baali, wako tayari kuishika kweli yote, lakini kwa kuwa wako kwa viongozi vipofu, wamewaaminisha kwamba kuna amani, kuna amani, kumbe uharibifu unawangoja, kumbe kuzimu inawangoja. Kwa hiyo Bwana ametutuma tukuambie ukweli kwamba Krismasi sio sherehe yake, wala Mkrismasi sio maarifa yake, ni maarifa ya kuzimu, ni pando la adui aliloleta duniani kwa ajili ya kukamata ufahamu, maarifa na baraka za mwanadamu. Kwa hiyo matunda hayo yanaashiria hivyo. Na katika baadhi ya vifaa vingine tunda hilo wameliweka ishara, kama wengi wanaamini maepo, kwa sababu wengi wanapenda sana maepo, basi jamii inaamini kwamba hata lile tunda huenda litakuwa ni epo. Kwa hiyo utakuta baadhi ya vifaa wamechora, wametumia taswira ya apple, alafu limekatwa kidogo sana pembeni. Pale palipokatwa, wadadisi wanasema ni ndio lile inawakilisha tunda, alafu pale palipokatwa ndio palipoliwa na Adam. Kwa hiyo imeletwa leo kwa sura nyingine kwa ajili ya kuhamasisha dhambi, kwa ajili ya kuhamasisha dhambi. Kwa hiyo ina maana kwamba yeyote anayesherekea Krismasi anakuwa amefanya dhambi ya uasi, kama vile alivyofanya Adam kula lile tunda ambalo Mungu alimkataza kwamba asile. Kwa hiyo naomba nisisitize sana, wewe ambaye unajiita Mkristo, hakikisha unakaa mbali na Krismasi, na mtu yoyote asikudanganye kwamba Krismasi ni sherehe ya Ukristo. Hapana. Alama nyingine ya siri inayopatikana kwenye mti wa Mkrismasi ni torch au mwenge. Ukiangalia kwa umakini sana, ukiangalia kwa umakini kwenye hii nani yangu huwezi kuona, lakini kama una simu kubwa unaweza ukagoogle mwambie lakupe a very clear image ya Christmas tree, taswira nzuri zaidi ya Mkrismasi. Utaona kwa upande wa chini wanaweka vitochi au mishumaa. Zamani kabla ya teknolojia ya umeme na nini walikuwa wanaweka mishumaa, lakini sasa hivi wanaweza kuweka vitaa ambavyo vinaonekana kama mshumaa. Sasa mwenge au tochi au mshumaa, hizo ni alama za siri toka kuzimu ambazo zinaashiria nuru ya kipepo kwa wanadamu. Ndio maana tunasihi sana. Kwa mfano, hata Agano la Kale Mungu aliwaambia makuhani wawashe taa ya uonesho halafu waiweke mahali fulani, lakini muda ulipofika akasema sasa hivi taa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zile ibada Mungu aliziacha. Kuna ibada za siri ambazo Mwanzoni wakati wa Agano la Kale ukizifanya ulikuwa unamwabudu Mungu, lakini Mungu alipoziacha shetani akazipokea moja kwa moja, na leo hii ukizifanya haumwabudu Mungu tena, bali unamwabudu shetani. Ibada ya kwanza ni kuwasha taa. Kwa ukiwasha taa leo hii umewasha mishumaa katika ibada zako, labda kwa sababu ya mwanga, lakini kama ni mchana alafu unawasha mshumaa, wewe ujue unafanya ibada za Illuminati, ibada za waabudu ibilisi. Wewe si Mkristo, na wa hiyo ibada unamkaribisha shetani. Iwe ni mishumaa au wengine wanawasha udi, wengine wanawasha wengine mmoja alikuwa anasema yule nabii kiboko anatuambia tuwashe mishumaa nini. Hiyo watu hawajui. Wakati wa nuru ukiona mtu anawasha yeyote, hata akikwambia ni nabii, anawasha mishumaa mchana, anawasha vitochi mchana, hiyo ni nuru ya kuzimu. Anawaibia nyota zenu, anawaibia baraka zenu, anawaibia vipawa vyenu. Ni nuru ya kishetani anayoiwasha katikati yenu. Maisha yenu yatakuwa giza, maisha yake yatakuwa nuruni, kwa sababu yeye ana mkataba na kuzimu. Kwa hiyo shetani amemtuma kuja kuiba baraka zetu zenu, kuja kuwaletea giza kwenye maisha yenu, kuja kuwaletea mateso kwenye maisha yenu. Ndio maana wengine sehemu fulani niliwahi kusikia ushuhuda nikiwa nahubiri, wakasema walipoonekana walipona na nini, wakatupa magongo, lakini baada ya wiki wakarudi kwenda kudai magongo yao. Kwa hiyo alama ya tochi au alama hii ya mwenge au mishumaa katikati ya humu Krismasi, au hata kwenye maduka ukikuta, wakati mwingine kwenye ibada yote ukuta imani yote wanafanya imani kwa kuwasha hizo taa mchana, basi elewa wazi, haina haja hata ya kuzungumza sana. Au mwenge, nazo ni alama za siri, nazo zina mipango ya kuzimu. Kwa hiyo imewekwa hapo kwa ajili ya kuleta nuru ya kishetani katikati ya dunia. Nuru tunayo hii ya asili, lakini ile inapoletwa inapumbaza watu katika ulimwengu wa roho. Kwa hata katika ulimwengu wa mwili wanakuwa wajinga, wanakuwa gizani, wanakuwa hawaoni kwa macho kabisa. Ni kama mtu amekumulika tochi usoni, akitoa tochi yake wewe unabaki huoni vizuri. Ndivyo zilivyo hizi nuru. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe Mkristo, usiweke Mkrismasi nyumbani kwako wala kanisa. Kanisa lote ukiona unaweka Mkrismasi, yamkini ni vipofu hawajui. Toa ujumbe. Ukiona wanakataa, ondoka wewe ili ujiponye nafsi yako. Maana kuna njia mbili za kuwa salama katikati ya imani potofu. Jambo la kwanza, kuondoa mapotofu madhabahuni. Ukiona jambo dhambi inafanyika, mwanamke amekuwa mchungaji, usikae kimya, sema. Ila ukiona unafukuzwa, basi ujue hapo mahali hautakiwi. Yezebeli ndiye mwenye nguvu hapo. Lakini kama ni wa Mungu, watajua kwa kuwa imeandikwa katika neno, Roho Mtakatifu atafunulia na watafanya matengenezo, lakini vinginevyo hawatatengeneza. Kwa hivyo vyote ni alama za kuzimu na zimewekwa kwa makusudi maalum. Lakini pia alama upande wa chini mwishoni kabisa kuna alama ya zawadi. Hizi ni zawadi ambazo historia inaonyesha kulikuwa na askofu mmoja wa nchi wa Uturuki, walianza kumuita Saint Nicholas. Yeye alikuwa na hii desturi, lakini kwa kuwa na yeye pia hakujua kama anafanya kazi ya kuzimu. Kwa alipo na alikuwa na desturi ya kuwapa watoto zawadi, labda na watu maskini. Kwa baada ya kumaliza, basi shetani alipofurahia hiyo kazi, akaja kwenye mti wake pale chini akaweka nini? Akaweka zawadi, maboksi ya zawadi. Hii inawakilisha zile zawadi zote ambazo watu wanapeana siku za Christmas, na zile siku ya pili wameweka, dunia imetenga maalum, inasema Boxing Day, siku ya kufungua nini? Zawadi. Kwa hiyo wewe unafikiri ni zawadi, lakini ni maisha ya mtoto wa kiroho, ni zawadi ya kutoka kwa Lucifer. Sasa shetani hampi mwanadamu kitu kizuri. Yeye anakuja kupumbaza maisha yake na anamtengenezea hati ya mashtaka kupitia hiyo zawadi, kwa sababu amepokea zawadi kwa njia kupitia siku ambayo sherehe ya huyu adui wa msalaba ilisherekewa. Kwa hiyo inakutengenezea hati ya mashtaka na hautaingia mbinguni. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe Mkristo ambaye unasherehekea Krismasi, wewe Mkristo ambaye unapamba sio kanisani kwenu kwa kutumia Mkrismasi, au mwingine anapamba nyumbani kwake kwa sababu Mungu amekujalia una fedha, basi unatumia fedha zako kununua tiketi ya wewe mwenyewe kwenda kuungua moto jehanamu ya moto kwa kuweka Mkrismasi, au ule mduri wa Babu Krismasi, au vingine vistika vya Babu Krismasi. Tafadhali naomba nikusihi sana, hivyo vitu vyote ni mapepo halisi. Subscribe, video itakayokuja tutapitia kwa haraka sana Mkrismasi wote kwa ujumla, halafu baadaye Tutamwangalia Babu Christmas, asili yake na mafumbo na kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo dunia isiendelee kuwa gizani. Anayetaka kwenda jehanamu aende jehanamu, sio kwa sababu amekosa maarifa, ni kwa sababu alisikia lakini akashupaza shingo, akatega sikio lake kwa walimu wa uongo, akawapa moyo wao, akauamini uongo badala ya ukweli. Kwa hiyo hata hivyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 anasema Bwana akawapa roho ya usingizi, kwa kuwa alikataa maarifa akawapa roho ya usingizi ili waendelee kuamini uongo. Kwa hiyo hata wewe Mkristo unayenisikia, kama bado unaendelea kusherehekea Krismasi na hauko tayari kuacha kusherehekea Krismasi, basi fahamu wazi kwamba wewe ni mali ya Ibilisi na utakwenda kuzimu. Shalom, shalom, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu katika vipindi vinavyokuja. Bwana akubariki sana. Amen.